Mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi. Mimi kama kawaida ni mtembezi pamoja na kwenda kwenye hoteli mbalimbali kwenda kujifunza, kuona na kuleta mabadiliko chanya kwenye masuala mazima ya mapishi, aidha ni nyumbani ama mfanyabiashara. Lakini pia tunawatembelea wale tunasema manguli wa mapishi Tanzania, wale ambao tunaamini watatulisha kilicho bora. Jitambulishe mwenyewe bwana, wamekumisi miaka minne mitatu.
Nimekuwa miaka 4 sasa. Nimeonekana TV.
Naam.
Naitwa Immaculate Steven, mimi ni mpishi na ni mjasiriamali. Nina kampuni yangu inaitwa Lavender Catering. Kwa hiyo tunafanya biashara za shughuli za mapishi kwenye sehemu mbalimbali, kwenye maofisi, kwenye maharusi, ndio.
Sasa huko jikoni huko ndo tunakwenda sasa. Twende, twende. Umetuletea nini kipya wewe?
Okay. Asante Sande kwa kuja kunitembelea. Nashukuru sana kupata nafasi kuwa ITV tena. So siku ya leo nimewaandalia keki ya tofauti kidogo, ni keki ya machungwa. Okay, sasa hivi unavyojua, yeah, machungwa huko kwenye msimu.
Keki ya machungwa.
Kwa hiyo kuna keki ya machungwa na pia keki hii inatumia rosemary. Yes, kwa hiyo kwa wale wasiofahamu, rosemary ni aina ya herb. Kwa Kiswahili ni kama unavyosema giligilani, kuna parsley, sasa kuna rosemary. Sijui kama una Kiswahili chake, lakini ni mmea ambao unatumika kupikia, unaweza kupikia chai, unaweza ukaweka kwenye nyama.
Ukiangalia haya
Ina harufu nzuri sana.
Haya harufu hata hapa naisikia.
Kama kawaida tuna unga wa ngano, tuna sukari, tuna siagi kidogo ambayo tunachanganya na mafuta. Lakini mafuta haya ni ya mzeituni, olive oil. Okay. Tuna mayai, tuna maziwa ya mtindi. Okay. Tayari nishasema sukari, of course tuna baking powder, tuna chumvi, tuna machungwa yenyewe. Kwa sasa nilichokifanya, tutachukua maganda ya machungwa, lakini pia tutatumia na juisi yake ndani ya hii keki.
Mitandao ya kijamii unapatikanaje labda? Wakati watu wanaanza kutafuta namba yako waione kwenye mitandao ya kijamii?
Niko kwenye Instagram, Lavender Boutique Catering, kama mnavyoona hapo chini. Yes.
Yeah, kwa hiyo namba yake ya simu itapita, lolote chochote, bahati nzuri tutaona vile vitu wanavyovitumia, unaweza kuandika pia. Usiondoke kwenye runinga yako. Fred Mbepo ndo mpiga picha, Gerard Gumbo upande wa sauti, naitwa Sande Mwana wa Temba.
Sasa tunaanza kutengeneza keki, na kitu cha kwanza kabisa huwa tunachekecha unga wa ngano. Kwa hiyo hapa ninapima unga vikombe 2. Okay. Make sure unachekecha kwa sababu ni muhimu unapopika keki, hasa unapopika keki. Kwanza kikombe cha pili. Kwenye unga tutaweka baking powder vijiko 2 vya chai na pia chumvi nusu kijiko. Kwa tayari hapa nimeshapima. Okay, utachekecha kwa pamoja. Hii ni kuhakikisha kwamba kama kuna uchafu aina yoyote, kuna mabonge, kuna wadudu kwenye unga, unakuwa una unga msafi. Lakini pia hii inasaidia kuingiza hewa kwenye keki. Kwa hiyo ni step muhimu sana. Halafu step ya pili baada ya hapo, hapa tayari tuna siagi, nimepima siagi robo kikombe, na hapa tuna mafuta ya mzeituni olive oil ambayo ni nusu kikombe. Sasa hivi tutaviweka kwa pamoja kwenye mashine. Kwa sasa hapa tunaweka siagi robo, naweka mafuta ya mzeituni nusu, sukari nusu kikombe. Baada ya kuweka hivyo vitu vyote, tutaanza mashine yetu. Kama huna mashine unaweza kutumia mkono, kwa hiyo sio lazima koroga. Hapa tutachukua rosemary yetu, tutaitoa kwenye mti wake. Hiyo ndio rosemary.
Tunahitaji kijiko kimoja na nusu kikubwa cha chakula. Kwa hiyo kwa kukisia nitazikatakata rosemary katika vipande vidogo vidogo kabla hatujaongeza kwenye mchanganyiko wetu. Wakati naendelea hapa na mayai yangu matatu. Kumbuka kupasua yai pembeni kabla hujaongeza kwenye mchanganyiko wako. Ni muhimu sana kwa sababu unaweza kukutana na yai bovu ukawa umeharibu mchanganyiko mzima wa keki. Kwa hiyo ongeza yai moja moja. Okay, sasa mayai yetu yameshachanganyika vizuri. Hapa tuna maganda ya machungwa. Kwa hiyo ni kama kijiko kimoja. Nitaongeza maganda ya machungwa. Nitaongeza rosemary ile ambayo tulikuwa tumeiandaa pale, kama kijiko kimoja na nusu ya rosemary. Okay. Hapa na maziwa ya mtindi kama nusu kikombe. Actually, nipime kabisa. Nusu kikombe cha maziwa ya mtindi naweka pale. Na hapa nina juisi ya machungwa ambayo tayari nimeshaikamua. Nitaweka robo. Okay. Okay, sasa kwa hii stage tuliofikia hapa, tutaweka unga taratibu. Na kati tunaweka unga, tunaweka na juisi ya chungwa, namalizia. Sasa nitasimamisha mashine kidogo ili niweze ku scrape down au kuhakikisha kwamba mchanganyiko wote hasa huwa chini. Saa nyingine mashine huwa haikorogi mpaka chini, kwa hiyo ni muhimu unasimamisha mashine alafu unatumia scraper au mwiko kuchanganya kidogo na mkono. Okay. Kwa hiyo okay, sawa. Mchanganyiko wetu sasa uko tayari. Okay. Chombo chetu cha keki ambacho tunatumia, hakikisha unakiweka siagi, unapaka siagi. Hii stage ni muhimu sana ili keki yako isigande chini ikashindwa kutoka. Kwa hiyo tunapaka mafuta au siagi, lakini pia tunaweka na unga ngano kidogo. Okay, bye. Mimina mchanganyiko wetu wa keki. Sasa tunaweka keki kwenye oven. Oven hii nilishawasha dakika 20 zilizopita, na hii nayo ni stage muhimu sana, kisha kwamba oven yako imewaka kabla. Kiwango cha moto ambacho naweka hapa ni nyuzi 180, nyuzi joto 180, na nitaipika hii keki kwa muda wa dakika 40. Nataka niwakumbushe vitu tulivyotumia leo kwenye hii keki. Ilikuwa kuna unga vikombe viwili, kwa kuna machungwa, juisi ya machungwa nusu kikombe, tulitumia maziwa mtindi nusu kikombe, mayai matatu, tukatumia rosemary ambayo tuliitoa tukaikatakata, lakini tulipima kijiko kimoja kikubwa na nusu. Tulitumia machungwa, maganda ya machungwa ambayo tuliyasaga, ambayo na kijiko kimoja kikubwa na nusu. Sukari nilitumia nusu kikombe. Of course, baking powder vijiko viwili Na nusu vidogo vya chai na chumvi nusu kijiko. Bila kusahau mafuta ya mzeituni ambayo ilikuwa ni nusu kikombe na siagi robo. Okay, kwa dakika 40 zimeshatimia. Sasa tuangalie keki yetu. Okay, inaonekana iko tayari. Na kutaka kuangalia keki unabonyeza, unatoboa na toothpick au fimbo ya mishikaki au kisu. Ikitoka safi ina maana kwamba keki yako imeiva. Okay, kwa hiyo tutaiacha ipoe kwa muda wa dakika 10 kabla hatujaigeuza kwenye rack ambayo itaipa muda keki kupoa zaidi. Kwa wale ambao hawana jiko la namna hii, jiko la oven, inaweza kuwa ni la oven, la gesi au jiko la umeme, unaweza ukapika keki kwa kutumia mkaa. Kwa unapalia keki juu na chini kama ambavyo ungepalia wali. So kwa mfano hii chombo cha keki ungekitumbukiza ndani ya sufuria alafu ukapalia mkaa juu na chini na bado ungepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa keki yetu iko tayari kuibandua kwenye chombo chake. Chukua kisu ambacho ni butu, kisu kama cha mkate, pitisha pembeni mwa keki ili uhakikishe kwamba haishikii chombo hizo kutoka kwa urahisi. Kwa hiyo keki iko tayari kugeuka. Sasa nitaihamisha keki kwenye sahani yake ambayo tutaisevia. Keki iko tayari. Sasa tunafanya presentation ya mwisho. Hapa nina orange juice na pia nina icing sugar. Kwa nitavichanganya kwa pamoja, alafu nitanyunyuzia juu ya keki. Lakini kwanza nitaanza na hii orange juice. Nitachukua vijiko kadhaa, nitanyunyuzia juu ya keki. Juisi ya orange hii ni kufanya keki iwe na moisture zaidi. Sasa baada ya hapo nitatumia orange juice kidogo na pia nitaongeza icing sugar kwenye orange juice. Icing sugar tunaichekecha ili kuiua mabonge isiwe na mabujabuja. Baada ya kufanya mchanganyiko huu ambao ni orange juice na icing sugar, sasa tutaweka juu ya keki. Hapa nina rosemary ambayo nimeikata na kwa kutumia mkasi. Nikata kwa kutumia mkasi like that. Kwa hiyo nitaitumia hii kama sehemu ya urembo wetu. Kwa hiyo nitaipanga juu ya keki.
Mtazamaji, unachokishuhudia mbele ya uso wa macho yako ya nyama ni kwanza ni mafunzo mazuri kutoka kwa mtaalamu wetu kutoka Lavender Boutique Catering, dada yetu Immaculata Steven. Lakini mwisho wa siku naamini kila kitu alikiweka bayana kabisa mawazi kwa ajili ya kujifunza Kazi imebaki kwako wewe kuamua. Kama nilivyosema, keki unaweza kutoa zawadi ama ya biashara pia, birthday, lakini pia hata kama unamwandalia mzee asubuhi anakwenda nayo kazini, ama unaandalia watoto ambao wapo nyumbani wakirudi shule, ama vyovyote vile ambavyo utaamua kwa upendo wako, na mwisho wa siku utaleta thamani ya kile kitu ambacho wewe unakitaka.
Kwa wale wanaopenda kupika, ni vizuri ukaendelea kujifunza kwa kupitia vipindi kama hivi vya ITV. Unaweza ukaja darasani kwangu ama kwa wale ambao wako mikoani pia huwa tunatoa huduma za kufundisha. So ninawaendelea kuwahimiza kwamba vijana wajishughulishe. Biashara ya chakula inalipa, haimtupi mtu. Kwa hiyo waendelee kujitahidi kujifunza mafunzo aina mbalimbali, TV na vitu vinginevyo.
Sasa kwa kuwa mimi na watoto wadogo ambao wanapenda sana keki, Leonard Junior, Malaika na Clara, hii inawahusu, ni zawadi kwao. Kwa hiyo leo sitaonja mtazamaji, kwa kuwa keki mara nyingi ni zawadi pia, na mimi nimeamua, dadangu amenipa na mimi naamua kuwapelekea watoto wangu. Na kusi endelea kubaki na ITV Super Brand, lolote chochote utawasiliana naye mwenyewe. Dada yetu Immaculate, mtaalamu, mpishi, mwalimu, alikadhalika katara kwenye mashughuli mbalimbali. Naitwa Sande Mwana wa Temba, Gerard Gumbo alikuwa upande wa sauti. Alikadhalika kwenye picha yuko mwenyewe Fred Mwana wa Mbepo. Asanteni sana, kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.